Mjue na umuelewe Mungu wako. Wewe umeokoka, muwakilishe Kristo.
Amen.
Tuwakilishe vyema. Popote unapokatiza ujue mimi ndio mwakilishi, mimi ndio balozi wa Kristo. Ninachosema, ninachofanya, nitakakopita, nitakakoenda, mimi ndio mwakilishi wa Kristo. Muelewe Mungu wako na umwakilishe vyema. Danieli 11:32.
Biblia inasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu. Je, unamjua Mungu wako? Unamjua Mungu wako kiasi gani? How much do you know your God? Unaweza kueleza nini juu ya Mungu wako? Samueli wa kwanza 17:37.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Bwana aliyeniokoa anamjua Mungu wake. Wewe umefika umbali huu, unafikiri ni ujanja wako? Ni Mungu kakufikisha umbali huu. It has taken the hand of God. Jambo ambalo mimi sitaacha kulisema popote pale ni kwamba umbali niliofika ni mkono wa Mungu.
Yes.
Kukuona huko kanisani ni mkono wa Mungu.
Amen.
Shetani ametafuta kuwaua, ametafuta kusambaratisha familia, ametafuta kukuondoa, ametafuta kukuvuruga, lakini mkono wa Mungu umekuhifadhi. It has taken the hand of God.
Amen.
Je, unao ujasiri wa kusimama na kusema mimi nilivyo hivi hapa ni kwa sababu ya Mungu wangu? Daudi alisema mimi kushinda yale yote alikuwa Mungu wangu, sio kingine, sio mishale niliyokuwa nayo. Mjue Mungu wako sana. First Samuel mstari wa 45 na 46. Samuel wa kwanza 17.
Mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Na kujia kwa jina la Bwana Mungu wangu. Tunamaliza mwaka kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Yes, sir.
Na tunaanza mwaka mpya kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Yes. Amen.
Tunapona mwaka ukiwa unaisha kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Yes, sir. Amen.
Tutafanikiwa mwaka unaokuja kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Yes. Amen.
That is the bottom line. Katikati ya yote tutakuwa salama kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Amen.
Chochote utakachokifanikisha mwaka ukiisha na mwaka ukianza ni kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Yes. Amen.
Na mimi maombi nitakayokuombea nitakuombea kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Yes.
Uingie mahali wasikotarajia wewe kufika.
I receive.
Upenye wasikotarajia kwamba utapenya.
I receive.
Ushinde wasikotarajia utashinda.
I receive.
Daudi akasema huyo Mfilisti nitamwangusha kwa jina la Bwana Mungu wangu.
Yes. Amen.
Mimi ningeanaweza akajidai juu ya Mungu wake. Ningekuwa wa kukuambia leo hapa ujidai juu ya Bwana Mungu wako, ungesema nini? Ningesema pitisha mic mtu ajidai, atuambie Mungu amemwezesha nini na atamfanikisha nini. Unajua kuna wengine watakosa cha kusema. But there are so many. Mwaka unaanza, tutashinda kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Amen.
Na mnisikilize watu wa Arusha.
Yes.
No matter the matter, even when it matters.
Yes, sir.
Chochote kilichoko mbele yetu tunakiendea kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Yes. Amen.
Unamaliza mwaka huu kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Yes. Amen.
Familia yako haitapata mabaya, hautakutwa kwenye ajali, hautakufa mwaka ukiwa unaisha, hautaanguka mwaka ukiwa unaisha, hautaharibikiwa mwaka unaisha, katika jina la Bwana Mungu wetu.
Oh, yes, sir. Amen. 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 I receive.
Familia yake itakuwa salama kwa jina la Bwana Mungu wetu.
I receive. I receive.
Kazi zako zitaimarika tena kwa jina la Bwana Mungu wetu.
I receive. I receive.
Afya yake inaimarika tena kwa jina la Bwana Mungu wetu.
I receive. I receive.
Mwaka unaanza na habari njema kwa jina la Bwana Mungu wetu.
I receive. I receive.
Mwaka unaanza upya na maisha yako yanaanza upya kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Yes. I receive. Amen.
Vyote vilivyoharibiwa vinafufuliwa tena kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Yes. I receive. Yes.
Sema amen. Kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Amen.
Mwambie jirani yako mambo yatakaa sawa kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Amen. Mambo yatakaa sawa kwa jina la Bwana.
Mungu aliweka jina lako moyoni mwa wakuu kwa jina la Yesu Kristo.
I receive. Amen.
Ukumbukwe kwa jina la Bwana Mungu wetu.
I receive.
Wewe ni wapi unafikiri uweze kupita? Utapita kwa jina la Bwana Mungu wetu.
I receive.
Utashinda kwa jina la Bwana Mungu wetu.
I receive. I receive.
Utapenya kwa jina la Bwana Mungu wetu.
I receive.
Havitaharibika kwa jina la Bwana Mungu wetu.
I receive.
Watoto wako hawatapotea kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Yes. I receive.
Hautashuka viwango kwa jina la Bwana Mungu wetu.
I receive.
Unaenda tena viwango vipya kwa jina la Bwana Mungu wetu.
Yes. I receive.
Unakumbukwa tena kwa jina la Bwana Mungu wetu.
I receive. I receive.
Sema amen.
Amen.
Mungu akuweke viwango vya high table.
I receive.
Mungu akuweke viwango vya high table.
I receive.
Akurejeshe mahali pa heshima kwa jina la Yesu Kristo.
I receive. Amen.
Tunapoingia 2025, usishangae ukipewa ofisi ya juu zaidi.
Yes, sir. I receive.
Usishangae ukiingizwa mahali pa juu zaidi.
I receive.
Usishangae ukijikuta kwa wakuu.
I receive.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Chochote kilichokupata, no problem.
Yes.
Umekutana na madubu na simba, no problem. Umekutana na watu wenye roho mbaya kama Eliab, no problem. Lakini kwa jina la Bwana Mungu wetu unaingia mahali pa juu pa heshima kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, sir. I receive. I receive.